Bunge la Changamwe na ni kwamba zaidi ya wakazi 200 wakiwemo wanawake wawili waliojifungua hivi karibuni katika kijiji cha Salama, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wamekesha nje ya nyumba zao kutokana na ubomozi wa makazi yao ambao umefanywa na aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu anayekisiwa kunyakua ardhi hiyo na ambayo inapakana na bandari ya Mombasa. Aidha, kutokana na uamuzi wa mahakama ya ardhi na mazingira ya Mombasa uliotolewa na Jaji Lucas Naikuni mwanzoni mwa mwezi huu, wakazi hao walikabidhiwa siku 90 kununua ardhi hiyo kupitia tume ya ardhi NLC. Haya yakijiri, ubomozi huo unajiri siku chini ya wiki mbili baada ya uamuzi wa mahakama. Vilevile, wakazi hao wamekuwa wakiishi eneo hilo kwa zaidi ya miaka 15 bila ya kusumbuliwa, hali ambayo imezua tumbo joto, wakibaki kujiuliza alikuwa wapi mwanasiasa huyo miaka 20 iliyopita.
Leo siku ya nne hatujakula, hatujafanya nini, hatujaenda hata kazi, tuna watoto. Ni njaa tupu ambayo tuko nayo hapa, tunateseka. Hatulali usiku, ni mateso matupu mahali hapa ambapo tuko. Tungeomba serikali ingilie kati, manake ituhurumie, manake tumefika mwisho, hatuwezi kama mahali ambapo tutafanya nini tena.
Hata watoto hawalali, sisi hivi tunakaa unatuona hatujakula kitu kutoka asubuhi, na sisi siku ya kwanza. Siku ni ya nne sasa toka ameanza kutusumbua. Hatujui tufanye nini, hatujui tuende wapi. Anakuja anakuambia mimi nitakutolea gari ikuwekee vitu yako. Wewe unashindwa hii gari anakutolea ikuwekee vitu inakupeleka wapi? Tulipoenda kule siku ya judgment, wakawa wanatuambia hii kesi haiko live, inafanyika online. Kuingia online kupitia ile link walikuwa wametupatia haiko inafunguka. After that si tukarudi huku nyumbani kama hatujui uamuzi uliofanyika. Mwisho tulipofuatilia fuatilia tukaambiwa hii kesi iliamuliwa chemba.
Pale kuna wanawake wawili ambao wamezaa wako pale ndani. Mwanamke ambaye amezaa utamtoa usiku na usiku unampeleka wapi? Kuna wamama na watoto wachanga pale, wataenda wapi usiku na usiku? Wale ambao wako mahali pale wanaangalia vile nyumba zinabomolewa ni administration who are supposed to be protecting the people. Tunashtuka kwamba after 6 months ambayo court ilipeana, amerudi sasa anasema ako na the title deed ambaye the space anasema mzungu ndiye alimpa bwanake marehemu, na baada ya kifo cha bwanake sasa yeye ndiye ameridhi, anaendelea na kesi na hana stakabadhi. Mahali ametoa hizo makaratasi hatuwezi tukajua.
Mtazamaji, serikali